Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ni muhimu kwa sababu ni barabara inayokwenda airport na inayokwenda maeneo mengi ambayo wapo wananchi wengi. Barabara hii ni barabara muhimu sana katika uchumi wa nchi yetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais baada ya kuliona hilo akatoa takriban shilingi bilioni 230 kwa ajili ya kujenga kilomita 23.3 pamoja na vituo vyake. Utakuta kama unaona kwamba kilomita ni chache, lakini barabara ambayo katikati yote ni ya zege. Ni barabara ambayo tunaijenga idumu muda mrefu. Na kama alivyosema wenzangu, barabara hii inajengwa, lakini kidogo mkandarasi amechelewa asilimia 2, lakini tumeshaelezwa ama tutaelezwa huko jinsi ataweza kuzirecover asilimia hizo mbili. Lakini kitu muhimu ambacho ninachowaomba watu wa Dar es Salaam katika kipindi cha ujenzi wa barabara hii wawe wavumilivu, sababu barabara hii ni barabara iko busy sana kama mnavyoona magari mengi, na sisi tunataka kuijenga barabara hii kwa viwango, lakini wakati huo huo tunaangalia usalama kwanza wa magari, usalama na wananchi wote wanaotumia barabara hii. Na kama mlivyosikia kwamba mkandarasi ameajiri vijana 94 wenye vibendera kuhakikisha kwamba tunaangalia usalama wa barabara hii au usalama wa barabara wakati wa ujenzi masaa 24 kwa siku. Kama ni mchana, kama ni usiku, vijana wale wako hapa kuhakikisha kwamba barabara hii inajengwa kwa usalama unaotakiwa na kwa viwango vinavyotakiwa. Kwa vile wananchi wenzangu wanatumia barabara hii, wao wastahimilivu katika kipindi hichi, wakiambiwa wasimame, wasimame, hii kwa ajili ya kumpa nafasi mkandarasi aweze kujenga na vile vile kuja ili kwa ajili ya kumaintain usalama kwenye barabara hii. Ndugu zangu, mwisho kabisa ninamshukuru mkandarasi kwa sababu ameonyesha anafanya kazi usiku na mchana, lakini aongeze spidi kuhakikisha kwamba kazi hiyo inamalizika vizuri na kwa wakati. Mkandarasi huyu ndio aliojenga BRT2, lakini hapa BRT3 amekuja na mpango tofauti, na nyinyi nyote mmeona kwamba kazi sasa hivi inakwenda kwa haraka zaidi. Mwisho kabisa ninaomba consultant ambaye tumemwajiri kusimamia barabara hii pamoja na TANROADS waisimamie barabara hii tuweze kupata barabara yenye viwango vinavyostahili kama design ilivyoelekeza. Kama barabara hii imedesainiwa iishi miaka 40, lazima iishi miaka 40 na kuendelea. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, nashukuru waandishi wa habari, naomba mkaelimishe wananchi wa Dar es Salaam umuhimu wa barabara hii hasa sasa hivi wakati ambao kuna ujenzi. Asanteni sana.
Miezi 10 na mwezi nusu ya muda. Kwa hiyo tunataka tumalize mwezi wa 5 mwakani. Lakini kwa sababu ucheleweshaji kama tulivyosema awali, kulikuwa na ucheleweshaji kidogo, lakini mkandarasi tukiongea naye hapa anasema anaweza ka catch up. Na kuna sababu ambazo pengine ambazo hataweza ku catch up kutokana na uondoaji miundombinu, umeme na nimemchelewesha yeye. Kuna sababu ambazo zimechangia kuchelewesha, sio kwa sababu ya yeye hajaweza, lakini tunafanya na mamlaka husika ziweze kujua zina ucheleweshaji wa
Umeme
Upande wa umeme mpaka tukubaliana na wenzetu wa TANESCO, tumekubaliana sehemu kubwa, tumekubaliana. Ndio, yani nasema huko nyuma ndio zilikuwa zinachelewesha kidogo, lakini mpaka sasa tumekubaliana, tutashirikiana nao vizuri, maana mpaka uhamishe wapi, tujengwe, ihamishiwe namna gani, ndio hizo design zilikuwa, lakini sasa tumeshamaliza. Na upande wa maji vile vile, upande wa maji tulifanya nao vizuri tangu mwanzo, ndio maji yanahamishwa vizuri. Simu na yenyewe tulikuwa na majadiliano, lakini mpaka sasa tumeshakamilisha. Ilikuwa shida pale tunapoanza, vitu vyetu vianze havikuanza kwa wakati, lakini sasa hivi na wenyewe tumeshirikiana nao vizuri na hamna shida yoyote. Ilikuwa pale mwanzo, lakini sasa hivi tunaenda nao vizuri. Ndio maana tunaamini kuwa contractor atakamilisha.
Lakini tusimamie
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000, ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yaani 0748 400 400.